Msiwe na hofu, mambo safi. Kauli ya kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye yuko na timu yake kwa msimu huu na anaamini kwamba ni moja kati ya timu ambayo itakuwa na ushindani kwa namna ambavyo imeweza kufanya usajili kwa msimu huu, lakini pia kwa namna ambavyo timu hiyo imeweza kucheza baadhi ya michezo ya kirafiki. Wengine wanasema kwamba tayari wameshaanza kuamini kwenye kile ambacho wachezaji wameweza kukionyesha. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata taarifa zetu kwa kupatia notification kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unaweza kukitumia. Usiwe mchoyo, unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu, ili naye pia awe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaweza kuzifahamu taarifa zetu kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Baada ya Yanga ambayo sasa imeshawasili hapa jijini Dar es Salaam na kocha mkuu wa timu hiyo anamzungumzia Mwinyi Zahera, alizungumza akiwa pale visiwani Zanzibar ambako aliweka kambi ya muda mfupi kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa. Kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera amefunguka kuwa hana pressure kabisa na anaamini kufikia Jumamosi watakuwa tayari kuweza kuwavaa wapinzani wao, anazungumzia kutokea pale nchini Botswana, Township Rollers ambao tayari wako nchini Tanzania. Yanga wanatarajia kuweza kuvana na timu hiyo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa na mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika, anazungumzia CAF Champions League. Yanga mara ya mwisho unakumbuka kwenye ligi ya mabingwa ilicheza dhidi ya Township Rollers kwenye msimu wa mwaka 2017 2018 na ikatolewa na kujikuta ikiangukia kombe la shirikisho, anazungumzia barani Afrika, ambao pia inaundwa na hao hao CAF, nazungumzia shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Zahera amesema kuwa anaamini mapungufu ambayo aliyabaini katika kikosi chake ambacho anakifanyia kazi, hivyo kufikia siku hiyo ya mchezo wao wa kimataifa wa Jumamosi kikosi kitakuwa sawa kwenye setting, kwa maana kwamba atakuwa amehakikisha kwamba amefanya kila jambo kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Wacha nimnukuu kidogo hapa, amesema hivi: kuna vitu havikuwa sawa, lakini kufikia Jumamosi tunapocheza na Township naamini tutakuwa sawa, kwa sababu timu inahitaji umakini na kufanya vizuri tukiwa hapa nyumbani. Na ukiangalia kikosi changu kuna maeneo yanatakiwa kuweza kufanyiwa kazi zaidi ili kuwa bora kwenye mechi zilizo mbele yetu. Na naishia hapo kumnukuu kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo amewatoa hofu wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na kusema kwamba wasiwe na hofu kwa sababu mambo ni safi, na kikubwa ni kwamba alishabaini matatizo ama baadhi ya mapungufu ambayo ameyaona kwenye baadhi ya michezo ambayo kikosi hicho kimeweza kucheza na atafanyia kazi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi mambo yatakuwa ni bam bam. Wapenzi pamoja na mashabiki wa timu ya wananchi wasubirie kuweza kushuhudia burudani ya aina yake. Watarudishwa kidogo mwaka 2017 ambako timu hizi ziliweza kukutana na Young Africans ikaweza kutolewa kwenye hatua hiyo na ikaweza kuangukia katika michuano ya shirikisho, anazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu je, ama itajirudia yale ambayo yameshawahi kujitokea? Na nafikiri pia haitatokea hivyo. Nafikiri Yanga ina nafasi kubwa pia kuweza kupenya kusogea mbele, lakini pia Township Rollers ina nafasi kubwa pia kuweza kupenya kuelekea mbele. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa bahati nasibu na una matokeo matatu tu peke yake: kushindwa, kushinda ama kuweza kutoa sare. Kwa hiyo kila la heri kwa timu yetu hapa nyumbani nchini Tanzania, anazungumzia Young Africans ambayo itakuwa ikicheza kwenye mchezo huo, lakini pia wapenzi na mashabiki waweze kujitokeza ili tuweze kujaza uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Unakubaliana ambacho amekizungumza Mwinyi Zahera ama kile ambacho amekisikia kuhusiana na Mwinyi Zahera ama vipi? Andika maoni yako, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini pia nikukumbushe, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo Itakuwezesha kuweza kufahamu taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Pengine unajiuliza ni wapi ambako unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako, kufanya promotion. Usijiulize sana, jibu ni Voice Kitaa TV. Ni sehemu rahisi ambayo itakutangazia biashara yako na kukuzia biashara yako. Tuandikie tu kupita kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Asante na heshima kwa wewe hapo ambaye bado unaendelea kuniamini na kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Red Boy Ever, na nikutakia wakati mwema tu.